Haporoto Ilea Ishinda ikiwa imeunganisha na mto ule Gwaziva kwenda Lwanjilo mpaka Chunya. Na wewe ni shahidi ya kwamba mto ule kwanza umeshaua watu 12, na mwaka jana kuna gari ilishasombwa na maji pale, na bila shaka mpaka nyie mlitumiwa picha na bila shaka mlikwenda pale kuona pamoja na TANROADS mkoa, na mkasema ya kwamba daraja hili tutafanya haraka sana, mto huu tutafanya haraka sana ya kwamba tutahakikisha daraja linajengwa. Mpaka sasa majibu hakuna, na wananchi wana matumaini ya kwamba daraja lile litatengenezwa. Na hata ninapoenda kwenye mikutano wananiuliza ya kwamba walikuja wakatupa matumaini, lakini mpaka hivi sasa hatuoni ni nini kinachoendelea. Alafu pia barabara hiyo ya Haporoto Ilea Ishinda ambayo yenye kilomita 12, ile barabara ina miaka karibia 16 hajawahi kutengenezwa. Na alipokuja Waziri Bashungwa, mpaka nilipokuja TARURA kumwona manager akasema ni kweli barabara hii tutahakikisha inatengenezwa. Mpaka hivi sasa sina majibu ya kwamba barabara hii itatengenezwa lini yenye kilomita 12.
Haya, majibu
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Haporoto Ilea Ishinda, nadhani kama anavyosema mheshimiwa,
ambayo ndio barabara tunaopata na mapato ya dhahabu sisi.
ni kweli kabisa kama anavyosema mheshimiwa wa waziri wa ujenzi Mzee Bashungwa aliongelea. Mheshimiwa, ile barabara imeshatangazwa lakini imetangaziwa TANROADS. Manake imeshatangazwa, nadhani wako kwenye mchakato wa manunuzi, lakini hapana, kwa sababu kuna fedha zingine waga zinakuja zinapitia TANROADS kwa miradi ile ya kwetu ya kwenye barabara zetu za TARURA.
Kwa hiyo imepandishwa hadhi, hamkasiriki kunyang'anya,
Zote ni kazi, ni utekelezaji wa walikuwa wametusaidia.
wanakuwa wamewapunguziwa mzigo.
Kwa sababu nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara imeshatangazwa kupitia TANROADS na nadhani wako kwenye mchakato wa manunuzi. Kama angekuwepo mtu wa TANROADS nadhani angetoa ufafanuzi zaidi, maana itaendelea kutengenezwa. Pia aliuliza swali la pili, daraja ninaunganisha kule Lwanjilo liko kule katikati. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile daraja tulikuwa tumelipendekeza kwa kwenye bajeti ya 24 25, lakini kwa sababu mmesema tulikuwa tujapitisha kwenye nani,
Silie linaloenda kwenye shule shikizi ya Ilonga,
ili tumeliweka
maana naweza kuwa nafahamu vitongoji vyote.
kwenye bajeti ya 24 25. Kama tukileta bajeti hapa mkasema tulitoe, si tutapokea, tutabadilisha, tutaweka sehemu nyingine. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maelezo ya mwisho umesema?
Mmetuomba tutaleta bajeti hapo kwenye baraza. Ikitokea wajumbe akapendekeza libadilishwe kufanyike kazi nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutapokea.
Yaani kazi ya wajumbe sio kubadilisha. Kazi ya wajumbe ni kuona mlichofanyia kazi, hapo watoe maoni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hivi kuna mtu atasema pale hapafai, labda sijui.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mwishoni baada ya maswali, kwa sababu bajeti na ifahamu ya Mbeya vijijini, naweza nikapitisha kama itawezekana. Naweza nikapitisha nikasema kwenye maintenance.
Hiyo utaleta kwa wakati huo baada ya barua. Maana hiyo azimio tumeshafanya na mkurugenzi ndio kazi ya kuandika barua, ndio mheshimiwa.
Haya, asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya.
Tunajua kuna changamoto ya mvua ambazo zimenyesha sana, lakini kuna maombi mbalimbali ambayo tumeomba kwa ajili ya fedha za dharura na fedha zinaendelea kuja. Mimi nadhani kwa maoni yangu na ushauri, ningependelea zaidi waheshimiwa madiwani, kama unajua kuna sehemu labda kuna changamoto, ni vizuri hata ukawasiliana na meneja au ukaja ofisini ili tuainishe tunapokuwa tunaomba zile fedha za dharura, tuwe tunajua ni sehemu fulani, sehemu fulani. Kuna sehemu mbalimbali tumeshatembea, tumeshafika kulingana na waheshimiwa walivyokuwa wanatujulisha. Mimi nadhani niombe hilo, lakini kuna fedha mbalimbali tumeshaomba za dharura zinakuja kidogo kidogo, nadhani zikija tutaenda kufanya kazi. Ni kweli barabara ilichongwa tangu mwaka jana na mpaka sasa hivi mkandarasi bado hajaweka kifusi, lakini juzi msimamizi wa mradi ameshaenda kule na ameshamwelekeza mkandarasi aanze kufanya kazi ya kumwaga vifusi. Kama kutakuwa kuna mashimo, manake lazima atarekebisha yale mashimo, alafu na barabara iwekwe kifusi kadri ya mkataba ulivyokuwa unasema.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wa TARURA wana changamoto kubwa sana.
Na nafikiri changamoto inayopelekea kwamba wawe na hali hiyo ni pamoja na ramani ya halmashauri yetu ilivyokaa. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa ambayo muda mwingine inaweza ikawachukulia kitu kingine wakaathirika kisaikolojia kwa sababu wanaumiza vichwa sana. Nazungumza hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri na kiongozi wangu wa chama ambaye yupo mbele huko amependeza, wao ndio wanatakiwa haya wayafanye mabadiliko ili wataalamu wetu wasiwe na kazi kubwa ya kuifanya. Kwa sababu ukizungumzia ramani ya halmashauri ilivyokaa, hawa watu wa TARURA hawawezi kuimaliza na changamoto hawezi kuzimaliza. Kwa hiyo watu wa chama nafikiri kabisa wakipambana kwa maana ya kugawa haya maeneo, nafikiri hawa watu wa TARURA watafanya kazi kiufanisi, nafikiri maswali mengi hayatakuwepo.
Sasa atathmini kwa mwaka huu wa fedha kwake kumefanyika nini na bado nini kwa mujibu wa bajeti ambayo tuliipitisha ya 23/24. Ni vizuri tukawa na hizo takwimu, hasa kwa sababu mnaelewa kwa nini nasema hivyo, lakini vizuri kila diwani sasa akajua kwa miaka hii minne aliyokaa miradi iliyoenda kwenye kata yake, miradi gani na thamani yake, ili iweze kutusaidia kutoa kwa wananchi kujua serikali yetu imeleta nini na imefanya nini. Lakini vizuri pia tukajua na nguvu za wananchi tukaziainisha. Nilikuwa nafikiri sasa mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani tusaidiane kama halmashauri, tuwe na dokumenti moja inayoonyesha utekelezaji kwa miaka minne, kila kata ni nini kilienda, kilifanyika kwa uwezo gani, na fedha ya ndani, fedha ya serikali kuu pamoja na fedha inayotokana na michango ya wananchi. Ingetusaidia kuwa na takwimu nzuri, hata mtu akiuliza unajibu tu kirahisi. Na niwashukuru kwamba tumefanya vikao viwili kwa wakati mmoja. Kwa lugha nyingine tumeenda kisayansi. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kuahirisha kwa mkutano huu wa robo ya tatu mpaka mkutano wa robo ya nne na ya mwisho ya mwaka huu wa fedha. Asanteni sana.